Dakika 90 za Young Africans dhidi ya Singida Black Stars zimetamatika. Young Africans anaondoka na ushindi wa goli moja na kukaa kileleni. Nataka kufahamu ulikuwa ni mchezo wa aina gani bila shaka.
Mechi ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa nzuri pande zote mbili, lakini quality ya Yanga iliamua mechi ya leo.
Quality?
Iliamua ile mechi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa nzuri, hata goli ambalo amefunga Pacome halina doubt yoyote. Ni goli ambalo lilikuwa nzuri zaidi. Sasa haya ndio mambo tulikuwa tunayataka. Mtu unashinda kiuhalali. Sio unashinda hapo kunakuwa watu wanalalamika kwamba mtu unabebwa. Sisi ukibebwa tutasema. Ukishinda kihalali tutasema.
Leo Young Africans kashinda kihalali.
Kihalali kabisa. Yaani mimi nasimamia kama mchungaji. Yanga Afrika leo kashinda kihalali, hajabebwa. Na inawezekana kelele zetu zile labda zimesikika. Kashinda kihalali na hakuna mtu ambaye atanungunika kwamba Yanga alibebwa. Ni mechi ambayo ilikuwa nzuri. Mwamuzi sijataka nitaka nijue yule mwamuzi ametoka wapi? Ametoka bara, ametoka visiwani? Je, katoka Unguja au katoka Tanzania bara? Maana mechi ilikuwa nzuri na ilichezesha vizuri sana. Na wale marefari tungewapata marefari kama wale, ligi yetu ingekuwa mzuri sana. Kwamba anayestahili kushinda anashinda.
Kadi zimetoka kweli kweli.
Safi kabisa. Aliyefanya makosa aliadhibiwa. Na angeendelea na kadi nyekundu ingetoka. Kwa hiyo kwa jumla ni kwamba mechi ya leo inatupa funzo. Na hizi kelele zetu zimesaidia sana kumweka kocha ambaye alikuwa bora sana mechi hii ya leo.
Mchungaji, ulisikika mara kwa mara ukizungumza kwamba Young Africans sasa kiwango kinashuka. Umeshuhudia mpira wake kweli kweli leo. Vipi performance yao? Kiwango bado kimeshuka?
Performance ya leo amecheza vizuri. Mimi shida yangu moja. Ukicheza chini ya kiwango tutasema, nitasema. Ukiperform nitasema umeperform.
Leo hawajakata moto.
Leo hawajakata moto. Leo wamecheza dakika zote 90 vizuri sana. Sijajua labda ni mabadiliko ya wachezaji ambao wameingizwa kama Mkane leo nimemwona amecheza, nimemwona na yule nani sio nani Kibabage amecheza, labda mabadiliko yamesababisha Yanga iwe imara siku ya leo. Sasa mpira wetu ndio tunataka uwe hivyo. Sisi tunavyozungumza mambo ya kubebwa, tunavyozungumza watu wanacheza, marefari wanapendelea. Sisi hatuko kwa sababu ya Simba. Tuko katika ile ufair. Anayestahili kushinda ashinde. Anayestahili kufungwa afungwe. Ndio mambo tunayotaka hayo. Kwa hiyo mimi kwanza leo ninataka nijue refari aliyechezesha mechi ya leo anatoka wapi? Anatoka wapi refari? Anatoka bara? Sio anatoka Zanzibar. Sasa marefari kama walikuwa wanachezesha mechi, sio kila siku marefari watatu ndio wanapewa mechi kila siku marefari watatu. Refari kama huyu leo hakuna mtu atakuwa na doubt, yani mnafungwa mnaondoka kimya kimya. Mnakuwa na respect na timu iliyowafunga. Ndio mambo tunayotaka haya. Sio mtu unamnyima nguvu zake. Hiyo Mungu hapendi na sio fair mpira. Ndio maana mpira ukaambiwa ni fair play. Yaani pawe mpira uchezwe kwa amani na watu wafurahi, maana mpira ni furaha. Umeelewa? Mpira ni nini? Ni furaha. Kama leo kuna mtu atalalamika kitu. Goli limefungwa standard. Huwezi kulalamika, goli zuri kabisa. Na Yanga wamecheza vizuri, Singida wamecheza vizuri, aliyetakiwa kupata kadi ya njano amepata kadi ya njano. Ndio mpira tunaotaka wa Tanzania uende hivi. Lakini sio mambo ya kubeba bebwa.
Kwa hali inavyokwenda ina maana ya kwamba hakuna timu ambayo inaweza kuizuia Young Africans. Unakubaliana na mimi?
Ligi bado ni marathon. Ligi bado ni marathon, mechi bado ni nyingi. Yanga atakuja kudondokea kwenye timu ambayo hamkutegemea. Yaani ile timu ambayo mnategemea Yanga anafungwa hatafungwa. Ila atafungwa kwa timu ambayo hukutegemea. Pili, leo hii ni raundi ya kwanza na haijafika hata nusu. Kwa hiyo bado safari ni ndefu sana. Wanasema hawajafungwa mechi mpaka leo, ni kweli, lakini watakuja watafungwa, watadorosha pointi. Katika mazingira ya ligi tuna safari ndefu sana. Ila mimi leo nataka nimsifie mwamuzi wa leo. Mwamuzi wa leo amechezesha kandanda nzuri sana na anastahili pongezi. Mtu akichezesha vizuri na akifanya vizuri anastahili pongezi. Sio kila kitu unakandia tu, unakuwa unaonekana sio mtu wa mpira. Leo mimi mwamuzi nampa credit zote. Na TFF nitawapa kongole. Huyu aendelee kuchezesha ligi, huyu refari wa leo. Kwa sijajua anaitwa nani yule refari yule. Mimi kwanza kajua ni Mzanzibari, maana bara hatuna type kama zile. Kwa hiyo yule refari mimi nampa kongole, TFF nawapa kongole kwa kutusikiliza maneno yetu. Maneno yetu nayo anawafikia na wanafanyia kazi. Akaria nampongeza sana, na ambaye zaidi nataka huyu refari ya leo apewe game zingine. Hata mechi ya Simba na Yanga au mechi nyingine apewe achezeshe. Nimeridhika kabisa. Yaani unafungwa unakuwa huna doubt. Timu inashinda inakuwa haina manunguniko. Ndio mpira tunaotaka kama huo.
Umeridhika na kiwango cha Young Africans?
Nimeridhika. Mimi kesho nifurahisha referee.
Sio Young Africans performance yake.
Referee kachezesha safi kabisa. Yaani leo nimekuja hapa kumpongeza referee. Yeah. Yaani kachezesha unavile labda Ulaya. Mimi sikutegemea yule bwana kwenye rafu kadi ya njano. Mpaka watu wananungunika kwamba mbona kadi za njano nyingi, wamezoea mtu anayebalansisha. Bado hujanielewa. Yaani mashabiki wa Tanzania wamezoea referee abalansishe. Huyu akubalansisha. Wewe unapocheza mazambi unapewa kadi nyekundu. Kadi nyekundu. Hawa kwenye benchi wanataka kupigana kadi ya njano, kadi ya njano, kadi ya njano. Kwenye benchi wanataka kupigana kadi ya njano. Ndio referee anatakiwa awe vile. Sio kwamba eti huko kwa sababu ni Yanga au kwa sababu nini na nini, ngoja nibalansishe. Mimi kongole leo iende kwa referee wa mechi ya leo.
Wana Simba mnamzungumzia Prince Mpumelelo Dube, mpaka sasa hajafunga goli. Vipi performance yake leo?
Hata leo nani ukimwangalia Dube. Dube hakufunga lakini alionyesha juhudi. Hakufunga lakini alionyesha juhudi. Kwa ujumla ni kwamba hivi mechi hii ya leo kongole iende kwa referee. Na tungepata marefari wenzetu wale, ungeona vituko pale. Na tungelalamika. Kwa hiyo kwenye malalamisho tutasema, kwenye ukweli tutasema, ukifanya vizuri tutakupongeza. Ndio maana ya soka. Na ndio maana mimi nikaitwa nani? Mchungaji. Sio mtu lawama tu, lawama tu, lawama tu. Huo sio mpira sasa. Mtu akifanya vizuri lazima apewe kongole lake. Akifanya vibaya lazima tuseme. Yeah. Kwa hiyo mechi ya leo kwa ujumla ni kwamba referee kaimudu kwa 100%. Wala hakuwa na dosari yoyote. Na huyo referee waendelee kumpanga kwenye game kubwa ili malalamiko yapungue kwenye soka yetu.
Umejiandaje kwenye mchezo ambao unaofuata siku ya tarehe 1?
Ukisema habari za Simba Sports Club kwa mechi ya kesho anaenda kushinda.
Mechi ya kesho.
Kesho kutwa anaenda kushinda. Ni ukiangalia wewe, yani Simba sasa hivi ukiangalia kwa jinsi ambayo inakuja kwenye ligi kuu, ukiangalia uwezo wake ndio timu ambayo inaelekea kuwa timu bora Afrika pamoja na Tanzania. Utaniuliza kwa sababu gani? Aina wachezaji, mfano kama jamaa anaitwa Ahoua. Ahoua sasa hivi ndio namba 10 bora kwa sasa hivi kwa Tanzania nzima.
Lakini muona wana Kigoma wanapotamba, wameandaa sanda.
Nasema hivi, Ahoua ndio namba 10 bora kwa sasa hivi. Huwezi kumfananisha na kina Aziz Ki, huwezi kumfananisha na wachezaji wengine. Ukiangalia Mavambo ndio kiungo bora kwa sasa hivi. Alafu ni kiungo ambaye vile vile anafunga. Kwa hiyo tumepata wachezaji ambao ni bora safari hii. Kwa hiyo Simba Sports Club kesho kutwa ushindi ni mkubwa tu, wala haina doubt. Simba gari ilishaanza kuwaka. Simba haiwezi kurudi nyuma tena, Simba inazidi kwenda mbele. Wewe uliona game tuliocheza juzi, goli zetu kama kawaida sasa hivi ni 3-2. 3 sio hao wanafunga goli moja moja. Sisi ni 3 na kuendelea. Kwa hiyo mechi ya kesho kutwa kama kawaida mtu anachukua dozi na maisha yanaendelea. Yeah.
Goli la Pacome, tetesi ni nyingi sana kwamba anakwenda ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dirisha lijalo. Unamzungumziaje Pacome?
Mimi nilikuwa natamani Pacome asije. Yeah. Yaani mimi mchezaji anayetoka Yanga abaki huko huko. Pacome asije Simba. Si tubaki na wachezaji hawa ambao tunaenda kujenga timu ambayo ni imara. Maana kocha wetu katuambia mpaka February timu itakuwa imeshakuwa imara. So umeelewa mpaka hapo?
Mnaboresha kwa kuongeza watu.
Sisi standard yetu bado. Kuna level sisi tunafikia. Kuna level tunaitafuta sisi.
Pacome level yake haiwezi kwenda.
Nasema hivi, hastahili kuchezea Simba. Simba inachezeshwa na vijana. Simba 90% vijana. Sasa yule mzee unamleta wa nini? Abaki huko kwa Yanga. Sisi Simba Sports Club mchezaji kuanzia miaka 23, 22 ndio aje kucheza timu kubwa kama ile. Maana sisi tunatengeneza program ya muda mrefu. Hata unapoleta mtu kama Pacome, Pacome ambaye tayari ni maji ya jioni. Kwa hiyo tunataka wachezaji ambao watakuja Simba Sports Club ni wachezaji ambao watakuja kuisaidia Simba Sports Club kwa muda mrefu. Sio unamleta leo, mwaka kesho, kesho kutwa akipata injury anakaa mwaka mzima. Hapana. Ndio maana ukuta Yanga anahangaika. Dube, Chama, Pacome, sijui Azizi. Ni watu wazima wote hao. Simba ukiangalia karibu wote ni vijana. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuleta tena wazee kwenye klabu yetu. Sisi sasa hivi tunadili na vijana wadogo kwa sababu programu yetu ni ya muda mrefu. Tuchukue tubaki hata miaka 10 ijayo. Tukiwa na timu bora zaidi.
Nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka site. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.